Tumecheza mpira mzuri, tumebahatika, tumepata ushindi. Maana nasema kubahatika kwa sababu ya maneno ya msemaji wa Azam Zaka Zakazi kwamba wakati mwingine unacheza vibaya afu unakuwa na bahati unashinda. Wakati mwingine unacheza vizuri alafu unashinda. Kwa yote kwa yote nimwambie Zaka kwamba kama alikuwa anafikiri tunabahatisha bahatisha kuwafunga timu zingine, basi leo pia tumebahatisha kuwafunga Azam kwenye uwanja wao wa Azam Complex. Tumewafunga goli la kwanza kwa njia ya penalty. Najua anaweza akalizungumza vibaya, lakini zingekuwa penalty tatu. Lakini bahati nzuri mwalimu amekuwa tena amewapa bahati tena Azam kwa upande huo mwingine, ikawa penalty moja. Afu tukafunga goli lingine la kuombea mkopo ambalo tunalipeleka NBC, likakae pale, wao wanaliangalia. Tutalikata rasmi na tunaenda kuliweka kwenye screen player pale NBC, liwe linachezwa lile goli, ili wanayanga wakienda pale wananchi kwa ajili ya kupeleka applications za mkopo, basi NBC wakiangalia sema hawa ndio wananchi, waweze kumwangalia mtu kwa jicho la huruma.
BUMBULI, tuseme leo una furaha mara mbili kwa sababu umeondoka na pointi tatu, lakini pia umepata mwanachama mpya katika klabu ya Young Africans na umemnunulia uzi huu hapa mpya. Pengine unajisikiaje pia kuweza kupata pia mwanachama mpya katika klabu ya Yanga?
Mimi najisikia vizuri. Kitu bora ndo watu wanafuata. Sema kibaya kinajitembeza, kizuri kinajiuza chenyewe. Yanga inajiuza yenyewe, tunafanya vizuri. Bwana amekuja, tumempokea, nimempa jezi na ninamkaribisha makao makuu ya Yanga siku ya Ijumaa. Aje pale ili tuweze kumwandikisha rasmi kuwa mwanachama wa Yanga, na nimemwambia ada ya wanachama ya mwaka huu ili aweze kupata kadi ya kidigitali ambayo ataitumia kuingia uwanjani. Sawa, ataitumia kwenye vivuko, ataitumia kwenye mwendokasi na sehemu zingine, aweze kuipata kama mwananchi mpya na aanze kunufaika, aanze kufurahi akiwa mwananchi. Na tangu nimempa jezi anaonekana sura ina bashasha, anaonekana anaanza kunenepa. Hata kama hajala chakula lakini ile sura tu imerudi kuwa na nuru. Unajua hapa wengi wanaweza wametoka wamejikunja kunja, wamekunja sura zao. Watu wenyewe walikuwa 20 tu wanapata tabu huko mitandaoni huko saizi. Wanarudi wametoka umbali mwingine, wengine wametoka Tegeta wanapata tabu, wamenuna. Huyu kaona isiwe tabu bana. Kaanza kufurahi, unaona anawili kijana wa watu.
Unbeaten Yanga pointi 51 kileleni pasipo kupoteza mchezo hata mmoja. Historia inakwenda kuandikwa, Yanga anakwenda kuchukua ubingwa mara 28 msimu huu pasipo kufungwa mchezo hata mmoja.
Hilo ni swali gumu, na sisi tumekuwa tunasema lengo letu kubwa ni kutoa ubingwa, sio kucheza ligi bila kufungwa au bila kupoteza. Kwa hiyo lengo letu ni kutoa ubingwa, na lengo ili uweze kutoa ubingwa maana yake lazima uchukue pointi tatu katika kila mchezo. Kwa hiyo kuna michezo ambayo tutapoteza, lakini tukizikusanya pointi tatu nyingi zaidi, maana yake sisi tutakuwa mabingwa kuliko wengine. Kwa hiyo lengo letu sisi sio kucheza ligi bila kupoteza. Na wengine watakuja kukamia kwamba lazima tuwafunge Yanga kwa sababu wanacheza bila kupoteza. Wakija watakutana na kile ambacho kimewatokea Azam, na kile ambacho kiliwatokea KMC, kile ambacho kiliwatokea Geita, kile ambacho kiliwatokea wao wenyewe kwenye raundi zilizopita. Kwa hiyo timu ambazo zilifanikiwa kupata sare kwa Yanga ni mbili, ni tatu. Ni Mbeya City ambao ilikuwa ni mechi ya karibu na mwisho wa raundi ya kwanza. Simba ambao sasa hivi tunakwenda kukutana nao tarehe 30 na Namungo ambao tutakutana nao baada ya kucheza na Simba na Ruvu Shooting. Kwa hiyo hawa ambao walipata pointi tatu, hawa ambao walipata sare na Yanga bado hatujakutana nao, lakini wajue kwamba wanakutana na Yanga ikiwa katika design tofauti. Tutaanza kuwaonyesha katika tarehe 30 kwamba wale waliopata sare watukome. Tutaanza kuonyesha tarehe 30
Kwamba sare ilitokea kwa bahati mbaya, tarehe 30 Yanga anakwenda
waliipataje hiyo sare tarehe 30. Yaani tarehe 30 ndio watasema kwamba hii sare jamani tulipata by mistake.
Sawa, BUMBULI, mimi niruhusu bwana niongee na Justin ambaye sasa ni mwanachama mpya katika klabu ya Young Africans, lakini pia yes, ya tarehe umemwambia kwamba siku ya Ijumaa aje makao makuu pale.
Ni shabiki bado, ila atakuwa mwanachama muda sio mrefu. Ijumaa kesho, kesho ni siku muhimu sana kwa wanayanga. Kesho ni siku ya kumbukumbu ya mmoja wa waasisi wetu hayati Abeid Amani Karume. Hii ni zawadi kwake popote alipo, ushindi huu. Lakini pia kesho tunaadhimisha siku hiyo. Kwa hiyo Watanzania tujumuike katika kuenzi mazuri yaliyofanywa na Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa kwanza wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hiyo kwa kuwa ni mapumziko, basi tuadhimishe siku hiyo kwa amani, kwa upendo, tudumishe mshikamano kama ambavyo yeye mwenyewe alikuwa akisisitiza. Tuchape kazi, tushikamane, tuendelee kuwa wamoja ili kuweza kuyaenzi yale mazuri ambayo ameyafanya Sheikh Abeid Amani Karume. Kwa hiyo kesho ni mapumziko, Ijumaa Tutakuwa kazini na namkaribisha bwana mkubwa Ijumaa aje ili niweze kumpatia kumwandika katika fomu ya wanachama, na pia nawakaribisha waandishi, ila nitawaambia saa ngapi atakapokuja ili tuweze kuwa pamoja naye.
Sawa BUMBULI, mimi nakushukuru, nikuache kidogo kapumzike na ushindi, maana yake ni jambo jema.
Naenda kupiga piga kidogo nani misele, nasubiri muda wa daku. Misele kwanza, si unajua mwezi mtukufu ndio utapita, utasalimia hapa, mtakunywa gahawa hapa. Nitapita hapana kahawa, utakwenda kijiwe hiki kidogo. Nitaenda.